Yako itazame mbele, ipo siku Mungu takuinua.
Ya wakati uko kwenye matatizo, wewe pambane tu, jua kwamba riziki yako inakuja tu. Nilikwambia kibao kinaitwa Riziki cha OCEP. Nasemaje? Riziki yako wakati upo kwenye matatizo, uko kwenye ufukara, yani hujui kama maisha utaendeleaje, unajikuta unashindwa hata kusomesha watoto. Unazania kwamba wale ambao wanasomesha watoto kwenye vyuo vikuu wao ndio wamefanyaje jamaa, Mungu amewabarikije? Hapana, nakwambia tu riziki yako uitazamie mbele na kuja. Sikia kwanza wanatushauri nini hawa jamaa?
Walivyomchukia na kumuuza, walimuona sio wa maana kwao. Huko Misri Mungu kamuinua, kawa mtu wa pili toka Farao, kaokoa ndugu zake kwa njaa na kuonekana wa maana sana. Ndugu nawe labda wadharauliwa kwa ajili ya umasikini, ufukara. Nakupa pole ndugu, uvumilie, ahadi zako zitazame kwa Bwana.
Riziki yako itazame mbele, ipo siku Mungu takuinua, nawe utakuwa kama Yusufu, utategemewa na familia.
Walivyomchukia na kumuuza, walimuona sio wa maana kwao. Huko Misri Mungu kamuinua, kawa mtu wa pili toka Farao, kaokoa ndugu zake kwa njaa na kuonekana wa maana sana.
Aya, ndugu zake na Yusufu walimuuza lakini hawakutegemea kwamba atakuwa mtu muhimu sana maishani mwao.
Pole ndugu, uvumilie.
Lakini walipomuuza ndugu yangu alidhania kwamba ndo mwisho wa maisha, kwamba amekufa. Kumbe Mungu amemuinua.
Ipo siku Mungu takuinua, nawe utakuwa kama Yusufu, utategemewa na familia. Waliokudharau kukuheshimu na kuonekana wa maana sana. Mungu hajashindwa na jambo lolote. Mungu hajashindwa.
Yanakushauri hapo ulipo wewe, kisha tu kwa maombi na ukijua kwamba riziki yako itazame mbele kama wenzetu wa Sepe walivyotuambia hapa. Anakuambia kabisa na wewe tegemea Mungu tu. Ijapokuwa unalala njaa mpaka sasa hujajua kama utakula nini, lakini riziki yako ipo hapo mbele. Wale wanaokudharau siku moja watakupigia saluti. Niite Nyengros Nyengela, niko kwenye mic kwa sasa.
Miujiza tele ambayo Jehova wetu alitenda. Israeli walivuka bahari kwa muujiza wake kupya fimbo ya Musa. Kumbuka tarumbeta huko Jeriko, mji wa Yeriko ukaanguka. Punda wa Balaamu alisema,
Kumbuka, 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 kumbuka Yona katika bahari.
Chomboni walidhani amekufa, kumbe tumboni mwa samaki kahifadhi.
Yote yao ni wewe ukumbuke na ujue kwamba riziki yako Mungu anakuwekea. Yona ndani ya samaki alimezwa, watu wakazani kwamba amekufa. Na wewe hapo nyumbani ulipo na umaskini unashindwa hata kujenga nyumba ya linjanja hata moja tu, hata mafiga ya bati moja. Familia inakudharau, wanakucheka, wanasema kwamba jamaa kwenye familia yule ndo maskini wa kutupwa, lakini hakuna mtu anayekusogelea. Lakini unakuambia kwamba riziki yako itazame mbele, ndugu yangu.
Avunja miamba, abadili uchungu kuwa furaha.
Kuna asiyeshindwa kugeuza. Kuna mtu anayegeuza maisha ya mtu ni Mungu peke yake.
Mafuta machozi.
Yeah, siku moja atakufuta machozi. Ataniambia Nyengrose, kweli ulivyosema mpaka kwa sasa na mimi naringa. Sikia.
Usikate tamaa,